Ni vita inayoonekana kati ya wasanii wawili ambapo tunaelezwa kwamba Harmonize baada ya kutoa ngoma yake mpya ambapo inaenda kwa jina la You Better Go, ambapo tunaona ni ngoma ambayo inazungumzia kwamba kuna mpenzi ambaye alikuwa naye, lakini mwisho wa siku mpenzi yule inaonekana hafai kabisa, yani ni mtu ambaye anapenda sana pesa na vitu kama hivyo, na yeye Harmonize anasema kwamba si wajibu wake kwa namna moja ama nyingine kuweza kulipa bills za huyu mwanamke, kwa kama inawezekana basi apambane au aende amtafute mtu mwingine. Ngoma hii imeweza kutoka na siku moja sasa. Baada ya kutoa ngoma hiyo tunaona ina views 200,000 kwamba ngoma hii imeweza kutoka ni lyric video. Sasa baada ya Harmonize kutoa ngoma hiyo tunaelezwa kuna vita kati ya Harmonize pamoja na Zuchu, ambapo Zuchu naye ameweza kutoa ngoma yake ya Pwita. Inaelezwa kwamba Zuchu anashindana na Harmonize kimya kimya, yani mpaka akubali, kwa sababu inaelezwa kwamba Zuchu amepewa kazi hiyo na Simba kuhakikisha kabisa kwamba anamfunika Harmonize. Ngoma hizi bwana, ukifuatilia kwa makini unaona kabisa kwamba zina kimbiza na hazijaachana sana, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Zuchu ina viewers 155,000, 155,000 ndani ya siku moja, huku ya kwake Harmonize ambapo ameweza kuitoa ina siku moja ina viewers 200,000, zaidi ya 200,000 viewers wameweza kuitazama ngoma hiyo, ina viewers 215,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba amezidiwa kama viewers kama 70,000 hivi. Sasa baada ya hayo kutokea, tunaelezwa kwamba Zuchu inaonekana na yeye hataki kuwa kimya, kwamba kama ni vita basi iwe vita, na ameweza kuposti ngoma yake hiyo Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea ni jinsi gani naye pia anaizungumzia ngoma yake, ngoma ya Pwita, ambapo tunaona Zuchu ameonekana kuwa serious sana katika mziki wake, na tunaona amekuwa na jamaa mmoja ameonekana wakiwa kwenye muonekano wa kimahaba, na huku na yeye akionekana kabisa kwamba amemzimia huyo mshikaji, au sio? Huku Harmonize akielezea machungu ya mapenzi ambayo yametoka kwa mwanamke ambaye hana huruma na pesa zake, hana huruma na maisha yake. Yeye anachojali tu ni pesa na bills ziweze kulipiwa, na usio na Harmonize ni kitu ambacho Harmonize mwenyewe anaona kabisa kwamba sio sawa kwake. Sasa baada ya Zuchu kutoa ngoma hiyo, tunaona maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Huyu Salama akasema I love you. Mwingine sema kwamba Kikanda akasema favorite. Kili TZ akasema ni fire. Mi nimecomment hapo kusifikiria alichokifanya msanii mwenzangu, nimependa ngoma kali. Wewe eti niache shobo. Haya, mwingine anasema kwamba sister kaja haribu kazi ya kaka Konde. Manake Zuchu amekuja kuharibu kazi ya Harmonize. Haya, mwingine akasema kwamba kama unampenda gonga like. Hii ngoma ni zawadi iliyochangamka, hamna jipya humu. Hii ni zawadi iliyochangamka, hamna jipya. Mwingine akasema kwamba jamani, mbona kama msanii Marioo au macho yangu? Akasema mbona msanii mpya wa Marioo. Mwingine akasema ndio yeye kamwai bado mpya. Lengo la picha ya mshikaji wewe umeimba mwenyewe ni lipi? Nyimbo hii imeandikwa na yeye, umempa shavu. Wajuzi wa mambo mnieleweshe, au sio? Wimbo wa mapenzi huyu ndo mlengwa. Sasa si ilibidi tumuone kwenye video, mbona zingine hajafanya hivi kwenye cover au audio ndo mabadiliko? Haya, kwa hiyo ndo kitu kama hicho, manake Zuchu anatoa na Harmonize anatoa. Kwa hili ni battle, ni back to back. Dondosha maoni yako kisha subscribe.